Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni matumaini yangu kwamba wengi wetu tuko salama na tunaendelea vizuri na shughuli zetu kama kawaida. Endapo kuna yeyote katika sisi wanaofuatilia chaneli hii ama hata wasiofuatilia, lakini kama kuna watu ambao Allah amewaonja kwa maradhi mbalimbali, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hao awape afya njema ili warudi kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini kama kuna watu ambao wamegombana, wametofautiana kwa namna yoyote ile, hawaelewani, tunamuomba Mwenyezi Mungu awapatanishe, azizoeze nyoyo zao ili waweze kurudi katika mahusiano yao na maisha yaendelee kama kawaida. Lakini kama kuna mtu ambaye anauguza wazazi wake au anauguza ndugu zake, Mwenyezi Mungu amjalie katika kuuguza kwake, basi awauguze mpaka wafanikiwe kupona kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama kuna watoto ambao hawafahamu madrasa, skuli, kama kuna watoto ambao wana matatizo mbalimbali, wagonjwa walioko mahospitalini ambao wamelala hawajui chochote kile kinachoingia wala kinachotoka, tunamuomba Mwenyezi Mungu apeleke afya njema kwao, awatoe na wao wakirudi katika majumba yao. Wamewamisi familia zao muda mrefu wamekaa, wanaumwa maradhi yamewagama, hata wagonjwa walioko majumbani. Lakini wajawazito ambao wanataraji kwenda kujifungua, Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama. Wale ambao kwamba wameshapata ujauzito, Mungu azitunze mimba zao ili zisiweze kutoka. Wale ambao kwamba hawajapata watoto, Mungu awape watoto wema ili waweze kuja kusaidia wazazi wao na dini yao inshallah kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, leo nina ujumbe tu mfupi ambao kwamba ningependa kuwapa wapenzi wangu katika chaneli yangu hii ili muweze kujisaidia katika mambo mbalimbali. Kabla sijatoa ujumbe, nitumie muda huu kukuhimiza wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli hii, tumia muda wako sasa kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo tutavirusha hapa kupitia ABALQAASIM Online TV. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, asante kwa hilo, tunakupongeza na hutojutia, kwa sababu hapa kuna vitu vizuri vingi ambavyo tunavitoa hapa. Leo inshallah nataka kueleza utaratibu ambao utautumia kufanya dua kujivutia riziki kuwa karibu na kuondoa balaa na nuksi katika maisha yako. Unajua, sio kwamba tunafurahia sana kila mtu kututafuta kuja tukamsaidia sisi kumfanyia dua, japokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua alichokiweka ndani yetu ili kutufanya sisi tukawa tunawasaidia watu kuwaombea dua. Unajua hakuna kitu kizuri kama vile Mwenyezi Mungu akimwaminisha mtu kwa watu. Ni kitu kizuri sana, na unapoaminishwa unatakiwa ujiaminishe vile vile. Kwa hivyo mimi naamini kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kitu ndani yetu, na ndio maana watu wanapokuja tunapowafanyia dua Mwenyezi Mungu huzikubali. Lakini dua mtu anaweza kujifanyia mwenyewe na akajiombea mwenyewe na dua ikaenda ikawa mujarab vile vile. Hakuna mtu mwenye dhamana maalum, bali itakiwa wewe ni kujiamini tu. Kuna mambo ukiyafanya basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakujibu maombi yako. Sasa leo nataka kuelezea utaratibu ambao mtu ataufanya kwa ajili ya kuomba riziki au kuomba nafasi fulani, labda cheo kazini, au kuomba kukubaliwa, au kuomba kwamba kuondosha zile nuksi na balaa katika mwili wake. Kuna dua ambazo nitazieleza hapa. Nitakiwa kufanya ni wewe kuninoti hapa na kunifuatilia hapa ili kujua katika ngazi mpaka ngazi utaratibu wa kufanya. Ukiufuata utaratibu huu utafanikiwa sana kwenye maisha yako, utakuwa unajikuta unaokoka kwenye mabalaa mengi sana kwenye maisha yako. Wale watu wanaofahamu kisa cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, nilieleza kwamba Sheikh Ahdali alielezea utaratibu wa uradi fulani ambao ukisomwa huo unaweza ukawa ndo sababu ya ukombozi kwenye maisha yako. Kumbuka ndugu yangu, Mwenyezi Mungu katika vitu anavyovipenda ni kuombwa. Katika vitu ambavyo anavyochukia ni mtu kudha. Lakini kabla sijakwambia dua hiyo, nikualike wewe ambaye unanisikiliza siku ya Jumapili katika dua kubwa pale kituoni kwetu, na inshallah Jumapili hii nitakuwepo. Dua kubwa kabisa kituoni kwetu pale ABALQAASIM Dua Center. Dua hii ya kusachi maradhi na inafanywa Bure kabisa. Lakini kila Jumatano pia tunakuwa na dua za riski kama hizi ambazo nazieleza hapa, tunazifanya live kumfanyia mtu, lakini ni bure vile vile. Lakini kama unataka kuwasiliana na sisi, tumia namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0713 20 50 10, au tumia namba 0759 20 50 10, 0759 20 50 10, au tumia namba 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Utawasiliana nasi, utafika pale Mbagala Kipati kwa Dar es Salaam pale, utauliza tu ABALQAASIM Dua Center ni wapi pale kwa Mangaya, utaletwa na vijana wa bodaboda mpaka pale tuweze kukufanyia dua siku ya Jumatano na siku ya Jumapili ndo dua kubwa, lakini siku zingine zote ni kuonana tu na shekhe ambaye ni ABALQAASIM. Tunakutana pale, tunakushauri juu ya unavyojisikia. Kuna mtu mwingine anatamani kuonana na sisi kuongea tu, basi njoo tuzungumze, tukushauri jinsi unavyojisikia, tuingine tukuongoze katika tiba mbalimbali. Tukirudi katika main point yetu kwamba dua gani utaifanya kuondoa matatizo na mashakili mbalimbali. Kwanza, kila siku mwanadamu anatakiwa awe anamuomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana sisi Waislamu tukaikiwa swala tano, tunazungumza na Mwenyezi Mungu mara tano. Anayetaka kuongea na Mungu basi atumie swala kuziswali, ataongea na Allah. Anayetaka Mungu aongee na yeye atumie kusoma Qur'ani. Kuna mambo mawili hapo. Ukisoma Qur'ani ni Mungu anaongea na wewe, ukienda kuswali ni wewe unaongea na Mungu. Kwa hivyo tumia utaratibu huo. Lakini kila Ijumaa na Jumatano au Ijumaa au Jumatano, siku mojawapo unaweza ukaichagua. Hizi siku zina siri kubwa. Moja katika ahadithi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min shay'in budia fi yaumil arba'i illa kad tamma. Mtume anasema hakuna kitu chochote kitakachoanzishwa kikaanzwa kufanywa siku ya Jumatano ila lazima kitu hicho kitapata mwisho mwema. Hata ukitaka kufanya biashara, anzisha siku ya Jumatano. Ukitaka kuanzisha mahusiano yoyote yale ya kifamilia, anzisha siku ya Jumatano. Ukitaka kuanza kazi, kama kuna uwezekano, anza siku ya Jumatano. Yani vitu vya kheri vingi ukivianza siku ya Jumatano, basi ila katama. Mtume anasema kitu hicho kitatimia tu, hakiwezi kuanza kikaishia kati. Kuna watu wanafanya mambo yanaishia kati. Jifunze kuanzisha jambo lako siku ya Jumatano. Hata siku za maombi ya kazi kama hivyo unaanza kuyaomba siku ya Jumatano au Ijumaa. Sasa siku ya Ijumaa kuna saa inaitwa saatul ijaba. Saa hii haikuelezewa inapatikana muda gani, lakini Mtume alisema itafuteni kuanzia saa ya kwanza mpaka saa ya mwisho. Yani kuanzia saa 1 asubuhi tunaanza kuitafuta saatul ijaba, lakini wanachuoni wengi waliikadiria saatul ijaba inapatikana baada ya salatul asri, kwa sababu baada ya salatul asri yasemekana ndio muda ambao Nabii Adam aliumbwa na ndio muda ambao Ibilisi pia aliwahi kumwomba Mungu maneno fulani na Mungu akampa moja kwa moja. Kwa hivyo inasemekana muda ule ndio kuna saatu alijaba. Sasa basi, ikifika siku ya Ijumaa, kaa kwenye mswala wako. Kwa Muislamu, kwa siku Muislamu takuelekeza namna kufanya. Kaa kwenye mswala wako. Ukishakaa kwenye mswala wako, chukua maji kiasi cha labda lita 1 ama lita 5 unavyoweza. Ukishachukua maji, chukua na chumvi. Jamani, tunapenda kutumia chumvi kwa sababu chumvi ina siri kubwa. Utaona hii dunia yote hii 75% nadhani wanasayansi wanasema na wanachuoni baadhi kwamba nimezungukwa na maji ambayo ni bahari. Lakini yale maji ya bahari Mwenyezi Mungu ameyapa sifa ya kuwa chumvi, yale yana chumvi chumvi fulani. Kwa nini Mungu aliyatengeneza maji ya bahari kuwa na chumvi akayafanya tahara yote yale? Kuna siri katika chumvi. Kwa hivyo na wewe chukua maji alafu chukua na chumvi, kamata mkononi mwako. Ukishakaa chini, soma sura zifuatazo. Soma suratu Yasin. Ile suratu Yasin ukifika kwenye Mubin, Yasin wal Qur'an al Hakim, innaka lamal mursalin ala surati mustaqim, tanzila al-azizir rahim, litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Utaisoma hiyo mpaka utafika pale sehemu inayosema Mubin. Katika kila Mubin, hizi Mubin katika suratu Yasini ziko 7. Kwa hivyo katika kila Mubin utasoma sura zifuatazo. Aidha usome hizi sura tofauti tofauti au uzisome hizi sura moja tu, utachagua katika hizi, na zenyewe ziko 7. Mubini ya kwanza unaweza kusoma Alam Nashrah 3. Mubini ya pili Unaweza kusoma mubini ya kwanza utasoma Alam Nashra 3, mubini ya pili utasoma Liilafi 3, mubini ya tatu utasoma Qul a'udhu bil falaki 3, mubini ya nne utasoma Qul a'udhu bin nasi 3, mubini ya tano utasoma Inna atainaka 3, mubini ya sita utasoma Alamtara 3, mubini ya saba utasoma Tabatiada 3. Lakini kama utasema sitaki kusoma hizi sura tofauti tofauti, basi katika kila mubini utachagua sura moja katika hizi saba, utakuwa unairudia mara tatu. Kwa mfano mubini ya kwanza utasoma Alam Nashra 3, ya pili Alam Nashra 3, ya tatu Alam Nashra 3, mpaka unamaliza zote saba. Au mubini ya kwanza Tabatiada 3, mubini ya pili Tabatiada 3, hivyo mpaka unamaliza zote saba. Sasa wakati unasoma, kama utakuwa unajisomea mwenyewe itapendeza sana. Itakapokufika zile mubini nne za mwisho, yani unakwenda kumalizia, utageuka pande nne za dunia. Utageuka mashariki, utasoma zile mubini. Ukimaliza hapo utasoma zile sura tatu, utageuka magharibi, kaskazini, kusini. Utamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa riski zangu zinatokea upande huu wa mashariki niletee. Ikiwa riski zangu zinatokea upande huu wa magharibi niletee. Ikiwa riski zangu zinatokea upande huu wa kaskazini niletee. Ikiwa riski zangu zinatokea upande huu wa kusini niletee. Utatumia utaratibu huo. Ukishamaliza kusoma Yasin al-Mubin, utakuja kusoma Idha Waqiatul Waqia. Lakini ukimaliza kusoma Yasini, kuna dua pale utaisoma. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma jannafika nafika wa amanika wa jiarika wa iyadhika min kulli shaytanin maride wa jabbarin anide wa dhi'aini wa dhibaghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ukimaliza hiyo utasoma sasa Suratul Waqia. Yani ukimaliza Yasini ya Mubin katika utaratibu nilokuelekeza, utasoma sasa Suratul Waqia. Idha waqatil waqia laysa liwaqatiha kadhiba hafidhatur rafia idha rujat al-ardu raja. Utaisoma hiyo sura mpaka mwisho mara moja moja tu, utaisoma mpaka mwisho. Ukishafika mwisho wa idha waqia, utasoma dua ifuatayo. Utasema Allahumma sun ujuhana bil yasar wala tuhinna bil iqtari fastariziki talibi rizqika wanashtaghir shirara khalqika wanashtaghir bihamdi man a'tana wanabtala bidhambi man manana wa anta min warai dhalika kullihi ahli al-ata'i wal mana. Allahumma kama sunta wujuhana ani sujudi illa laka fasunna lil hajati illa ilayka bijudika wa karamika wa fadlika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin aghnina bifadlika man siwak wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo ukimaliza kusoma suratu Yasin, wakati wa chumvi yako umekamata mkono wa kulia, maji umeweka mbele yako. Aidha utakuwa yale maji unaweza kuyasogeza kila ukimaliza kusoma hiyo sura, utakuwa unapuliza kwenye yale maji, unapuliza na kwenye ule mkono ulioshika chumvi, lakini unafunga mkono wako kwa ngumi namna hii ulioshika ile chumvi. Ukishamaliza kusoma idha waqia, suratul Waqia, utasoma tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, suratul Mulk utaisoma mara moja. Ukishamaliza kuisoma suratul Mulk, kule mwisho wa suratul Mulk utasema Allahu rabbuna wa rabbu abauna alawwalina fasubhanallahi amma yushrikun. Ukishasema maneno hayo, sasa umemaliza. Umesoma suratu Yasin al-Mubin, umesoma suratul Waqia, kuna dua yake, ukasoma suratul Mulk na haya maneno. Ukimaliza hapo sasa, ndugu yangu, utasimama. Ukishasimama yale maji kama yalikuwa kwenye chupa utayatia kwenye sufuria au kwenye ndoo au kwenye beseni. Ukishayatia mle ndani, utachukua ile chumvi yako, ile chumvi utaitia katika yale maji, lakini kwa kuyachapa. Yani usiitie kama unavotia kwenye mboga hivi, utafanya kama unaichapa hivi, kama unaitupia kwenye yale maji kwa nguvu kidogo. Wakati unaitupia kuna maneno utayasema, utamwambia Mwenyezi Mungu, nimesoma dua hizi Naomba kwa hisani yako unijalie 1 2 3 4 5. Utasema unayotaka, hasa hasa katika mambo ya riski. Kama unahitaji mchumba utasema nahitaji mchumba. Kama huyo mchumba unamjua kwa jina, pengine ungetamani akuoe au umuoe kihalali, unamjua kwa jina, basi utataja jina lake hapo. Kama unahitaji kazi utasema ya Rabbi, nahitaji kupata kazi sehemu fulani. Kama umefanya application lakini majibu hayaji ama namna yoyote ile. Kama unataka kufanya biashara ama biashara zako haziendi, riski zako zimekuwa ngumu, utasema hapo kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba nina 1 2 3 4 5. Haya rasmi kabisa katika mambo ya biashara. Lakini kama una manuksi sasa, mambo yamejifunga funga, vurugu vurugu, utamwambia Allah, nina nuksi mimi katika mwili wangu, kila ninalofanya haliendi. Baada ya kuosha maliza kusoma, halafu utachukua zile chumvi utachapa kwenye ile maji, kisha utasema chumvi ni kiungo muhimu sana hasa kwenye chakula, kikosekana basi watu wasikii ladha, na mimi nikikosekana sehemu fulani. Sasa utasema kwa mfano, mke wangu akinikosa, au mume wangu akinikosa, au kwenye bosi wangu akinikosa, au kwenye rafiki zangu akinikosa, hivyo kwamba wasisikie ladha wala wasisikie amani mpaka mimi uwepo wangu uwepo pale kwenye moyo wa fulani, pasiwe na ladha mpaka niweko mimi kwenye moyo wake masaa yote. Kwenye biashara fulani utafanya namna hiyo. Ukifanya namna hiyo utashangaa kuona mapenzi na mahaba na mawadda yanaongezeka kwa watu wako wa karibu. Watu wanakupenda, watu wanakujali, watu wanakuthamini, watu wanakufuatilia na kukupa dili na tenda mbalimbali ambazo pengine ulikuwa huzipati. Nuksi zitaondoka. Ukimaliza hapo, utachukua yale maji ambao umetia chumvi, sasa utaongeza na maji mengine, utakwenda kukoga yale maji, utakwenda kukoga. Na ukiyachemsha kabla ya kukoga ni bora bora zaidi sana kama utayachemsha kabla ya kukoga. Ukishindwa basi utayakoga vile vile. Ukifanya hivyo, ndugu yangu unanifuatilia, utaona maajabu ambayo Allah atakufanyia katika maisha yako. Lakini katika kuwasaidia watu wengi ambao hawawezi kusoma, hawana time na mazingira mbalimbali, ABALQAASIM Online TV, yani hii TV yako, channel yako, tumeanzisha utaratibu wa kufanya dua katika kupitia online. Kama vile kuna watu leo wanaomba kazi kupitia online, kuna watu leo wanasoma masomo mbalimbali kupitia online. Kwa nini tusianzishe utaratibu wa dua kupitia online? Tunapitia vipi online? Kila Ijumaa insha Allah tutakuwa hizi dua tunazifanya kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5:30. Tutapumzika kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuswali. Baada ya salatul asr tutarudi tena mpaka saa 4 za usiku. Tutakuwa tunapumzika vipindi vya swala tu kutoa dakika 10 10 au 15 15. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea. Sasa basi, dua hii kama utahitaji kufanyiwa kupitia online, tutahitaji utoe sadaka kidogo. Sadaka hii ya wewe kutuwekea vocha kuweza kukupigia kukuweka online kwa dakika 5, na sadaka yake ni shilingi 2000 tu. Tutaisoma hii dua. Lakini sambamba na dua hii tutakuwa tunafanya dua ya kuwarehemu wazazi. Kwa hivyo basi, kila mtu alofiliwa labda na wazazi wake au na ndugu zake au na jamaa zake, anatamani kuwafanyia kisomo cha kuwarehemu. Utakapotuma shilingi 2000 yako, utatuma na majina ya hao unaotaka kuwarehemewe. Tutaanza kuwarehemu na tutakupigia simu. Tutakuwa mimi na Saidi Abdul Qadir. Namba itakayotumika kupiga simu aidha ya kwangu mwenyewe au ile namba 0711781328. Tutakupigia simu, tutakwambia sakaa hapo online. Kwanza tutakutumia message kwamba bwana, sisi tunataka tuingie kwenye dua kwa ajili yako. Umelipia shilingi 2000 ya dua ya Ijumaa, tunataka tukufanyie dua, lakini tunakuomba dakika kadhaa au dakika 2 zijazo kuwa na simu karibu au kaa sehemu nzuri, tunakufanyia dua. Dua hii mpaka tunakuweka kitako itakuwa kama ni dakika 5 au dakika 7. Kwa hivyo wala usio na wasiwasi kwamba itazuia kufanya shughuli zako na nini. Ukipata tu nafasi dakika 5 dakika 7, tunakuweka hewani, tunakufanyia hii dua. Tutasoma hizi sura na wewe utatia nia zako, tutakuelekeza sasa, kamata chumvi, sasa fanya hivi, fanya hivi. Kila Ijumaa tutakuwa tunasoma hivyo kupitia online TV. Kwa hiyo basi unachotakiwa kufanya ni wewe kutuma shilingi 2000 yako na majina ambayo unataka wafanyiwe kurehemewa. Ukishatuma, na utatuma kwenye namba hizi, utatuma kwenye 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Hiyo ni namba ya Vodacom, 0759 20 50 10. Au utatuma kwenye 0711 78 13 28, 0711 78 13 28. Unaweza kutuma pesa yako kwenye namba hizo, shilingi 2000 yako utaingiza kwenye hizo namba, halafu utatuma na majina. Usitume pesa ukakaa kimya, tutakuwa hatuwezi kukupigia simu. Tuma pesa alafu tuma majina, kwamba majina yangu ni haya. Hata kama uko Ulaya, hata kama uko Marekani, uko wapi, ni 2000 tu. 2000 ya Kitanzania, sio ya Kenya hiyo, ni 2000 ya Kitanzania. Utaona ni pesa ndogo, lakini unakwenda kufanyiwa jambo kubwa. Una uwezo wa kulipa za Ijumaa zote, na kila Ijumaa tunachukua watu 50 tu. Kila Ijumaa tutakuwa tunachukua watu 50 tu. Kwa hivyo manake utapigiwa simu kama wewe umetoa, hujapigiwa simu Ijumaa hii, manake zamu yako ni Ijumaa ijayo, kwa sababu utakuwa ni mtu zaidi wa 50, na tutakupa namba kama namba yako ni hiyo. Kwa hivyo tutakupigia simu, wewe ni mtu wa tatu, ni mtu wa nne, utapigiwa simu. Kwa hivyo unaweza ukalipia za Ijumaa zote, ukasema mimi nalipa Ijumaa zote, ambapo Ijumaa ziko 4 katika mwezi. Kwa hiyo shilingi 8,000 unaweza ukailipa. Kwa hiyo kila Ijumaa ikifika lazima uwe katika listi mpaka ule mwezi wako unamalizika. Kuondoa kwamba ule msongamano, unaweza ukatuma Ijumaa hii, ukata Ijumaa ijayo ukajikuta nafasi huna, wengine walishajaa, lakini unaweza kuzituma zote ukasema hii ya mwezi mzima natuma nifanyiwe dua. Hizi ni kwa ajili ya kupata kukupigia simu, kununua vocha kukupigia simu, kwa sababu hatuwezi tena tukafanya bure kabisa, tunatamani tufanye hivyo. Na ndio maana wanaokuja kituoni kwetu pale dua hizi zinafanyika bure. Siku ya Jumatano ukija pale dua hizi tunafanya bure kabisa. Tunawarehemu wazazi na vile vile tunakwenda kukufanyia dua bure kabisa. Lakini wale online wako mbali, basi utatuma shilingi 2000. Hata kama unataka afanyiwe na ndugu yako, utamtumia na yeye, bwana, hii ya ndugu yangu, hii ya kaka yangu, hii ya baba yangu, hii ya fulani, utatuma majina, hao wote watakaofanyiwa. Kama wana namba za simu unatupa namba zao na wao tunawapigia, tunawaambia fulani amekulipia shilingi 2000 kwa ajili ya kukufanyia dua. Kwa hivyo tunampigia na yeye tunamfanyia dua. Tumeona tusaidiane kwa njia hizi kwa sababu kuna watu wako nje wengi wanatamani kuonana sisi, lakini wallahi mambo yamekuwa magumu, hawawezi kufika. Basi tunarahisishiana hivyo, Mungu afungue ili tuweze kuonana. Akishafungua mambo yako na mimi unaweza ukaja tukaweza kuonana. Kwa hivyo basi kila anayetamani kuonana na sisi, kila anayetamani kuwasiliana na sisi, basi inshallah tuwasiliane kwa namba hizo ili tuweze kukufanyia dua. Kumbuka ni Ijumaa tu kwa Online TV, lakini kwa pale ABALQAASIM Dua Center Kipati inafanyika kila Jumatano dua hii ambayo naisema hapa. Nimesema ni Yasini moja katika kila mubini, utasoma sura zile saba tatu mara tatu tatu. Utasoma katika mubini ya kwanza Alamtara 7, katika mubini ya pili Lilafi tatu tatu, samani tatu tatu. Mubini ya kwanza utasoma Alam Nashra 3, mubini ya pili utasoma Lilafi 3, mubini ya tatu utasoma Inatoinaka 3, mubini ya nne utasoma Qul Falaki 3, mubini ya tano utasoma Qul Binasi 3, mubini ya sita utasoma Alamtara 3, mubini ya saba utasoma Tabatiada 3. Ukishamaliza hapo unaweza kuwa unageuka zile pembe nne za dunia kumwambia Mungu, riziki zangu kama zipo huku naomba uniletee. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Waqia. Suratul Waqia ukishaisoma na ukimaliza Yasini utasoma ile dua yake ambayo ni Allahumma inna nastafidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana auladana mwalana wa kulla shay'in ataitana Allahumma janna fika nafika amanika jiarika wa iyadhika min kulli shaytani maride wa jabbarin anide wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala abdika rasulika sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Utasoma hivyo. Baada ya hapo utasoma idha waqia, na idha waqia ukifika kule mwisho pia utasoma ile dua yake, Allahumma sunu juhana bil yasari wala tuhina bil iqtari fastarizi kitari birizqika wa nastaghfir shirara khalqika wa nastaghfir bihamdi man atana wa nubtala bi dhanbi man mana'na wa anta min wara'i dhalika kullihi ala atai wal mana. Allahumma kama sunta wujuhana lisujudi ila laka fasunna lil hajati ila ilaika bijudika karamika fadlika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin aghnina bifadlika man siwak wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ukimaliza hapo utasoma suratul Mulku, tabarakalladhi biyadihi almulku. Ukifika mwisho utasema Allahu rabbuna wa rabbu abauna alawwalun fasubhanallahi amma yushrikun walhamdulillahi rabbil alamin. Ukimaliza hapo, ile chumvi uliokamata mkononi mwako na ile maji utamimina kwenye chombo, kisha ile chumvi utachapa katika ile maji, huku ukiongea maneno yako unayotaka. Nani unampenda muoe, nani unampenda kuoe, nani unataka, wapi unataka kwenda kufanya kazi, wapi unataka kwenda kufanya biashara, una matatizo gani, una shida gani, utasema namna hiyo. Lakini wakati huo umeanza kuwarehemu Wazazi wako. Kishamaliza yale maji utayachemsha ukaoge, au waweza kuoga vile vile. Kila Ijumaa ukifanya uradi huu au kila Jumatano ukafanya uradi huu, wallahi kuna siku utaona yanayotokezea. Sisi tumeanzisha kila Ijumaa na Ijumaa hii tunaanza, na kuna watu tayari wameshalipia kwa sadaka shilingi 2000 utafanyiwa dua hii katika utaratibu. Kwa maelezo zaidi waweza kupiga namba hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki na kutufungulia kila mahala palipofungwa, na riski zetu Allah atazileta na mambo kuwa sawa sawa. Riski ni pamoja na kuomba hata watoto. Hujapata watoto kwenye ndoa yako muda mrefu, unasumbuliwa, omba tu Mwenyezi Mungu atakufungua katika dua kama hii. Niseme mpaka hapa, ila huna antahi, hapa nakomea. Na washukuru wote kwa kuweza kunisikiliza. Usisahau kuSUBSCRIBE katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata mambo kama haya. Kumbuka kisa chetu cha Ukipendwa na Jini, jiandae na haya, kinakaribia ukingoni, na hivi punde tunainjika kisa kingine motoni jikoni ili kiweze kuwafurahisha na kuwaburudisha. Usitoke katika chaneli hii kwa sababu ina mambo mazuri sana. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.